Leo nimekuja niwachanue. Unajua siku hizi imekuwa tu mbaya. Watu walisoma wakakosa makazi. So watu mathugs wamekuwa tu wabaya tu. Kuna place ujanja yako imefika and then kuna mwingine anakuja na take over from there. So ili happen last week, eh? Kuna jamaa ile place mi naishi alijipata pabaya. Ili happen yeye alikuwa ametoka safari. So akakuja akaekwa na mat hapo kwa stage. Sasa hapo kwa stage yeye huchukua nduthi, yani boda boda inamuingiza place anaishi. So ika happen hiyo siku wakati alienda akasimama hapo kwa stage, kulikuwa na boda boda fulani hapo, ilikuwa rider, yeye alikuwa amevaa helmet fiti, and then hapo nyuma yake, nyuma ya rider kulikuwa na dem amevaa official kabisa. So jamaa akapata confidence kwa sababu ukiona ni usiku saa 3 usiku, and then sasa kuna unaona cheki huyu ni jamaa amebeba dem, utaona kwa sababu sasa huku mashinani boda huwa inabeba watu wawili juu ile pesa huwa inalipisha cheap sana. So ika happen jamaa sasa akapata confidence. Sasa tunacheki jamaa rider amevaa helmet, lakini sasa dem naye ameangalia mbele, so angemuona sura poa. So ika happen wakati ameenda akakalia ile motorbike rider akachomoa helmet ingine hapo chini akamwambia shika hii uvae. Si unajua sasa jamaa kadhani leo amepata first class treatment, kwa sababu ni hard sana upate jamaa wa boda na kupatia helmet uvae. So yeye wakati alivaa hiyo helmet, mtu wangu aliamka after 3 days alijipata hosi. Kumbe hiyo helmet ilikuwa imekuwa laced na madawa. Sasa yeye alijipata hosi. Sasa kuuliza uliza kwa hosi na anaambiwa alipatikana kwa bush. Alipatikana kwa bush akiwa ajielewi. Sasa Good Samaritan akamchukua akampeleka hosi. Lakini sasa walimfanyia test. Unajua sasa siku hizi juu hizi mastori za LGBTQ unaweza fanyia hivyo alafu kuliwe nyuma, lakini wako wamemess ne nyuma, alikuwa tu sawa. Lakini sasa documents zake, pesa nini, mpaka bag ilikuwa imeenda. So mimi naweza waambia tu niwachanue mtu wangu, usijaribu, before ufanye kitu, before umake a decision, kwanza interrogate kabisa. Sikatai, lazima utapatikana siku moja, kwa sababu penye ujanja wako imefika, kuna mwingine anakuja na take over. Ukae rada sana, kwa sababu hata kama ni mimi nipatiwe ile helmet ningevaa tu, kwa sababu mimi ni mtu innocent. Ningevaa tu hiyo helmet hata mimi nilale hiyo siku 3. Na by the thanks sana for your support na asante sana.